Yamekuwa yakiendelea. Kujiuzulu kwa Hasina kumefikisha kikomo utawala wake wa miaka 15. Maelfu ya waandamanaji wanaripotiwa kuingia katika makao ya Hasina mjini Dhaka leo Jumatatu katika maandamano mabaya yenye ghasia ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki kadhaa, waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama. Mkuu wa jeshi la Bangladesh Jenerali Waker-Uz-Zaman amehutubia taifa na kusema kwamba serikali ya mpito itaundwa. Zaman amesema kwamba amefanya mazungumzo na viongozi wa vyama vikuu vya kisiasa na atakutana na Rais Mohammad Shahabuddin ili kujadili zaidi namna ya kuunda serikali. Maandamano yalianza kwa amani mwishoni mwa mwezi Juni wakati wanafunzi walitaka mfumo wa kutoa ajira za serikali kubadilishwa. Yaliongezeka na kuwa ya fujo baada ya kutokea makabiliano kati ya waandamanaji, polisi na wanaharakati wanaounga mkono serikali katika chuo kikuu cha Dhaka. Jaribio la serikali kutuliza waandamanaji kwa lazima, ikiwemo kutangaza hali ya dharura na kufunga internet, zilikosa kufaulu na kuongeza hasira. Karibu watu 300 wamefariki na kupelekea kuongezeka kwa shinikizo la kutaka utawala wa miaka 15 kuondoka madarakani. Karibu watu 100 waliuawa jana Jumapili katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama na wanaharakati wa chama kinachotawala kote nchini Bangladesh. Tuangazie siasa za hapa Marekani ambapo makamu rais wa Marekani Kamala Harris ameripotiwa kwamba atazindua kampeni yake ya uchaguzi kwa kumteua mgombea mwenza katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2024. Mgombea mwenza wake mpya atamtaja na kujiunga naye katika tukio la kampeni siku ya Jumanne katika jimbo la Pennsylvania. Wakati huo huo, rais wa zamani Donald Trump aliingia katika mtandao wa kijamii kuelezea kesi yake kwa nini ni vyema kuwepo na mabadiliko kwa sehemu na tarehe ya mdahalo ujao wa wagombea urais. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Matarajio yanaongezeka kuhusu nani atakuwa makamu rais wa Marekani ambaye mgombea urais wa Democratic Kamala Harris atamchagua kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi wa rais wa mwaka huu wa 2024. Washindani wa juu ni pamoja na gavana wa Pennsylvania Josh Shapiro, gavana wa Minnesota Tim Walz na seneta wa Marekani Mark Kelly. Mwana sayansi wa siasa katika chuo kikuu cha Duke John Green ameiambia VOA kwa njia ya Skype kwamba uchaguzi wa makamu rais utakuwa kwa wapiga kura wa Marekani na hisia kwa uamuzi wa Harris kuhusu uwezekano wa kuwa rais 47 wa Marekani.
And it signals a lot about her and her priorities and her approach to governing in terms of who she would put in her stead if for any reason she were not able to discharge her duties.
Inaashiria sana kuhusu yeye na vipaumbele vyake na mwelekeo wake wa utawala katika misingi ya nani atamweka katika upande wake, kwa sababu vyovyote vile endapo hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi na kutimiza majukumu yake kama rais.
Harris anapanga kutembelea majimbo kadhaa yenye ushindani na makamu rais atakayemchagua kuanzia Jumanne huko Pennsylvania. Kampeni ya Trump pia ilitarajiwa kuendelea kuwekeza muda na nguvu katika majimbo ambayo huenda yakaamua matokeo ya uchaguzi mkuu wa Novemba.
This time around, states like Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona are both relatively large and seen as being particularly competitive.
Wakati huu katika majimbo kama Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona yote ni makubwa na yanaonyesha kuwa na ushindani.
Wakati wapiga kura wa Marekani wakisubiri tangazo la makamu rais wa Democratic, pia kuna mtizamo mpya juu ya iwapo Harris atakuwa na mdahalo. Hasimu wake wa kisiasa, rais wa zamani Donald Trump, mteule mgombea wa Republican, anadai kwamba hivi sasa kwa vile Rais Joe Biden amejiondoa katika ushindani, mdahalo wao uliopangwa kufanyika Septemba 10 kwenye ABC ni vyema uchukuliwe na Fox News huko Pennsylvania mapema mwezi Septemba na kuwepo na watazamaji. Siku ya Jumamosi, Trump aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, "Nitaonana naye Septemba mpya au sitamuona kabisa." Kampeni ya Harris imekuwa kimya kimya kama waendelee na mpango wa awali wa mdahalo.
Well, Donald,
Ndiyo, Donald.
I do hope you'll,
Natumaini utafikiria kukutana na mimi katika jukwaa la mdahalo kwa sababu kama usemi usemavyo, kama una chochote cha kusema niambie kwenye uso wangu.
because as the saying goes, if you've got something to say, say it to my face.
Iwapo Harris na Trump watakutana ana kwa ana, hilo bado linasubiriwa kuonekana, lakini rais wa zamani Trump atakuwa na fursa mpya kuelezea kesi yake dhidi ya Harris na mgombea mwenza wake mpya atakapokuwa katika mkutano wa kampeni huko Bozeman, Montana, Agosti 9. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukiwa bado katika kampeni hapa Marekani, mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya chama cha Republican JD Vance ndiye mtu wa kwanza kutoka kizazi cha milenia kuwania nafasi kama hiyo kupitia chama kikubwa cha kisiasa nchini Marekani. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Elizabeth Cherneff ameandaa ripoti ifuatayo inayoangazia jinsi baadhi ya wapiga kura wa kizazi cha milenia wanavyouona uchaguzi wa mwezi Novemba, na BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
It is my great privilege to introduce my husband and the next Vice President of the United States, J.D. Vance.
J.D. Vance atakuwa mmoja wa makamu wa rais wa Marekani wenye umri mdogo zaidi iwapo atashinda uchaguzi akiwa na rais wa zamani Donald Trump mwezi Novemba mwaka huu. Vance na mke wake Usha wote ni wa kizazi cha milenia, kikundi ambacho kituo cha utafiti cha Pew kinasema kinajumuisha watu waliozaliwa kati ya mwaka 1981 na 1996. Milenia nchini Marekani wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi ikiwa ni pamoja na deni kubwa la mikopo ya wanafunzi na gharama ya makazi. Wanajulikana kwa kukumbatia haraka teknolojia na maisha yao kuathiriwa kwa njia moja au nyingine na mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 mwaka 2001 ambayo Vance anasema yalibadilisha maisha yake.
After 9/11, I did what thousands
Baada ya Septemba 11 nilifanya yale ambayo maelfu ya vijana wengi wa rika langu walifanya wakati huo wa uzalendo na kupenda nchi. Nilijiandikisha katika jeshi la wanamaji la Marekani.
Sarah Gardner anasema wa Republican wako tayari kwa Vance kuwa makamu rais.
We have a lot of older politicians.
Tuna wanasiasa wengi wakongwe huko Washington na baadhi yao wamekuwa huko kwa muda mrefu sana, na hivyo ni vyema kuwa na mtu aliye na maoni mapya.
Huku Kamala Harris akiwa ndiye mgombea urais wa chama cha Democratic, tafiti za maoni zinaonyesha ongezeko kubwa la uungaji mkono miongoni mwa wapiga kura vijana. Harris alirekodi video kuhusu jinsi muungano wa vikundi vinavyoongozwa na vijana ulivyomuidhinisha.
In this election,
Katika uchaguzi huu tunajua wapiga kura vijana watakuwa muhimu, na tunajua kura yao haiwezi kuchukuliwa kuwa ya kawaida. Ni lazima itafutwe, na ndivyo tutakavyofanya.
Katika jimbo la California, mwanamilenia David Meraz anasema Harris ndiye chaguo bora kwa wapiga kura wa umri mdogo.
But I think in this moment, to have
Nadhani katika wakati huu ambapo kuna uchaguzi wenye ushindani, nadhani yeye ni sura mpya. Nadhani ana sifa ya kuchukua nafasi hiyo na ninadhani anaweza kumshinda Trump.
Wakijumuishwa wapiga kura wa milenia na wale wa kizazi cha Gen Z wanaunda kundi lenye nguvu la wapiga kura, anasema Dinora Getachew, mkurugenzi mtendaji wa DoSomething.org, kikundi ambacho kinawahimiza vijana kushiriki katika wanaharakati na huduma.
If they turn out to vote at the same levels they did in 2020,
Ikiwa watajitokeza kupiga kura katika kiwango sawa na walivyofanya mwaka 2020, watakuwa asilimia 37 ya wapiga kura. Kwa hivyo kuna hatua ya kwanza, jiandikishe kupiga kura. Hatua ya pili, jitokeze kupiga kura au jitokeze kwa ajili ya swala muhimu kama tunavyosema.
Ingawa wapiga kura wa milenia wanatofautiana kisiasa, kwa ujumla wanakubaliana juu ya haja ya mabadiliko.
Tunashuhudia Marekani ikiporomoka, na hiyo ni kwa sababu watu waliochaguliwa si wa zama zetu. Kizazi chetu ni cha watu ambao wako katika umri wa miaka 20, 30 na 40. Kwa nini tuna watu wa miaka 50, 60, 70, 80 wanaotuwakilisha?
Asilimia 70 ya wapiga kura wa milenia wanasema mfumuko wa bei na gharama ya maisha ni masuala yao makuu katika uchaguzi, kulingana na uchunguzi wa maoni wa US News and World Report. Wasiwasi wao kuhusu uchumi ni mkubwa zaidi kuliko juu ya haki za uzazi, uhalifu wa kutumia bunduki na mabadiliko ya hali ya hewa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Marekani itapoteza kambi yake ya kijeshi ya Niger kwa serikali ya nchi hiyo kwa matayarisho ya wanajeshi wa Marekani kuondoka Niger ifikapo Septemba 15. Wanajeshi wa Marekani wanaondoka kufuatia makubaliano na serikali ya Niger.
Kambi hiyo ya kijeshi iliyo katika mji wa Agadez ni mojawapo ya kambi mbili za Marekani ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kukabiliana na ugaidi nchini Niger. Mnamo mwezi uliopita, wanajeshi wa Marekani waliondoka katika kambi ndogo ya kijeshi mjini Niamey. Wanajeshi wa Ujerumani pia wanatarajiwa kuondoka mwezi huu. Hatua ya wanajeshi hao kuondoka ni sehemu ya mpango mpana wa wanajeshi kutoka nchi za magharibi kutoka Sahel, ambapo kuna makundi ya wapiganaji wa Kiislamu yenye uhusiano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaeda na Islamic State. Jeshi la Niger lilichukua madaraka mwaka 2023 baada ya kutokea mapinduzi ya kijeshi nchini Mali mwaka 2020 na Burkina Faso mwaka 2022. Mali, Niger na Burkina Faso ziliungana katika kufukuza wanajeshi kutoka mataifa ya nje na kuwa na msimamo mkali dhidi ya Ufaransa na washirika wake. Alenis Bernard ni mshauri katika shirika la kimkakati la kurejesha utulivu lenye makao yake mjini Washington DC, Marekani. Anasema shirika hilo lina timu kadhaa kote Sahel na pwani ya Afrika Magharibi. Anasema kwamba hatua ya kuondoa wanajeshi wa nchi za magharibi itasababisha matatizo makubwa ya kiusalama.
There still are quite a few assumptions made about, oh, this
Bado kuna dhana kwamba uongozi wa kijeshi unachukua hatua ya kimkakati na kushirikiana na wale wanaoweza kusaidia kuimarisha usalama na kuweka kipaumbele kwenye biashara na washirika wao. Nao wanaweza kuwazuia vifaa vya kiusalama ili wapewe kipaumbele katika hisa za viwanda hivyo, kama vile China kuwekeza katika mafuta, Russia pia katika mafuta, na bila shaka Uturuki pia katika bidhaa za mafuta, pamoja na wao kupeana wanamgambo ambao wako nao na vifaa ambavyo wangependa kutoa kwa Waniger kwa sasa.
Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Iran imeapa kujibu kwa nguvu zote na uhakika mauaji ya kiongozi wa ngazi ya juu wa kundi la Hamas ambaye yamehusishwa na Israel. Mauaji ya Ismail Haniyeh akiwa Tehran mnamo wiki iliyopita yamesababisha wasiwasi mkubwa wa kutokea mashambulizi ya kulipiza yanayoweza kusababisha mashambulizi yanayohusisha Marekani na Israel dhidi ya Iran na makundi yake ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaani, amesema kwamba Iran ina haki kabisa ya kuhakikisha usalama wake unalindwa na kuadhibu wanaoichokoza. Amesema kwamba Iran itachukua hatua madhubuti na itafanya hivyo kwa kuzingatia sheria ya kimataifa na haki ya kujilinda. Hata hivyo, ameongezea kwamba Iran hailengi kuongeza hali ya mvutano katika Mashariki ya Kati. Ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono Iran katika kuadhibu Israel. Iran ilisema Jumamosi kwamba kombora la masafa mafupi lilitumika kumuua Haniyeh aliyekuwa nchini Iran kwa sherehe ya kuapisha kwa Rais Masoud Pezeshkian. Iran imesema kwamba Israeli ndiyo ilitekeleza shambulizi hilo kwa msaada wa Marekani na imeapa kwamba italipiza kisasi. Israel haijasema iwapo ilihusika kwa namna yoyote. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunachukua mapumziko mafupi na kurejea na sehemu ya pili.
Hii ni Sauti ya Amerika, VOA. Tuelekee katika chumba cha habari, yupo BMJ Muridhi kutueleza yale ambayo amekusanya, kutuarifu kwa uchache kutoka chumba cha habari. Kwako BMJ.
Na Kenneth Bwire, ni kwamba kutoka chumba chetu cha habari hapa, raia wa Mali walikutana nchini Ivory Coast katika mji mkuu wa Abidjan jana Jumapili kwa mkutano ambao ulipinga utawala wa kijeshi kujitoa katika jumuiya ya uchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, hatua itakayoanza rasmi Januari mwaka ujao. Baadhi ya raia milioni 3 wa Mali wanaishi na kufanya kazi nchini Ivory Coast na wametiwa wasiwasi kuhusu hali yao endapo uamuzi wa utawala wa kijeshi wa Mali utakuwa ni ukweli katika miezi michache ijayo. Rais wa pamoja Amadou Kojo hataki Mali kuondoka ECOWAS kwa sababu matokeo kwa maisha ya kila siku huenda yakawa ni makubwa. Mali ambayo inatawaliwa na utawala wa kijeshi uliokamata madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2020 na imejihusisha katika malumbano na nchi wanachama wa ECOWAS ambazo zina isihi utawala ama kusihi utawala kuitisha uchaguzi wa rais na kurejesha utaratibu wa kikatiba katika nchi hiyo. Mwezi Januari, utawala wa kijeshi ukiongozwa na Kanali Assimi Goita uliwasilisha barua kwa ECOWAS ya kutangaza kujiondoa kwa nchi hiyo katika jumuiya hiyo ya kikanda. Kuyumba kisiasa, Mali inakabiliwa na mashambulizi kutoka kwa makundi yenye silaha yenye uhusiano na Al-Qaeda katika Afrika Magharibi na Islamic State katika Greater Sahara, ambayo imezidisha mashambulizi yao tangu kuondoka kwa majeshi ya kimataifa kutoka nchini humo mwaka jana. Utawala wa kijeshi pia umejiongoza katika mkataba tete wa amani na makundi ya waasi yenye silaha upande wa kaskazini. Kwingineko, Marekani inatarajiwa kujitoa ama kutoa pendekezo la kupiga marufuku programu ya kompyuta ya China kwenye magari katika wiki za hivi karibuni. Kulingana na vyanzo vya habari, utawala wa Rais Joe Biden unapanga kupendekeza kanuni zitakazopiga marufuku programu hizo za China katika magari ya Marekani yenye viwango vinavyojulikana vya ngazi ya 3 au zaidi. Hii itapelekea kupigwa marufuku magari yanayotengenezwa na China kufanya mazoezi kwenye barabara za Marekani. Vyanzo vya habari vimepongeza kwamba utawala wa Biden pia unapanga kupiga marufuku magari yaliyo na mfumo mpana usiotumia nyaya kwa ajili ya mawasiliano uliotengenezwa nchini China. Msemaji wa Wizara ya Biashara ya Marekani amesema kwamba wana wasiwasi kuwa usalama wa taifa unaweza kuwa hatarini kutokana na teknolojia iliyo ndani ya magari, na pia wana wasiwasi kwamba magari yaliyounganishwa kwa kutumia teknolojia hiyo yanaweza kutumika kusikiliza au kurekodi mawasiliano au hata kudhibiti magari hayo. Huko Korea Kaskazini ni kwamba nchi hiyo imeadhimisha hafla ya kupokea makombora 250 yenye uwezo wa kurusha silaha za nyuklia kwa wanajeshi wanaopigana mstari wa mbele. Sherehe hiyo imehudhuriwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliyetoa wito wa kuongezwa nguvu kwa mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia ili kukabiliana na vitisho vya Marekani. Wasiwasi kuhusu mpango wa nyuklia wa Kim umeongezeka kutokana na jaribio lake la kutuma silaha hizo kwenye mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini na kuliamuru jeshi lake kujibu shambulizi lolote la nyuklia ambapo wataona kwamba utawala wake unakabiliwa na kitisho. Shirika la habari la Korea Kaskazini limeripoti kwamba mifumo ya kurusha makombora hayo imetengenezwa na viwanda vya kutengeneza silaha vya humo nchini na umeundwa kwa ajili ya kurusha makombora ya kimkakati ya masafa marefu Neon, linalotumika kumaanisha kwamba makombora yenye kiwango kidogo cha nyuklia. Kim amesema kwamba silaha hizo zitatoa nguvu kuzidi Korea Kusini. Na tukimalizia, umati wa watu wamekuwa wakisubiri mizigo yao kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafik Al Hariri nchini katika mji wa Beirut, huku kukiwa na wasiwasi wa kutokea mashambulizi ya mpakani katika eneo hilo.
Hali ya wasiwasi imekuwa ikiongezeka tangu kuuawa kwa kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa akiwa Teheran Jumatano wiki iliyopita Julai 31, siku moja baada ya shambulizi la Israeli kumuua kiongozi wa ngazi ya juu wa kundi la wanamgambo la Hezbollah Fuad Shukr akiwa katika mji wa Beirut. Mapema Jumapili, Ufaransa na Italia walitoa wito kwa raia wake nchini Lebanon kuondoka kutokana na hatari ya kuongezeka kwa mashambulizi ya kijeshi katika Mashariki ya Kati. Msaada wa dawa ulitolewa na Shirika la Afya Duniani umewasili katika uwanja wa ndege kimataifa wa Rafik Hariri huko katika mji wa Beirut leo Jumatatu, na ni msaada ambao ni sehemu ya maandalizi ya sekta ya afya nchini Lebanon iwapo mashambulizi ya Israeli yataongezeka. Narudi kwako Kenneth Bwire. Ni hayo tu tuliokuwa nayo kutoka chumba chetu cha habari.
Asante, umetufahamisha mengi kuhusiana na magari huko katika gari lako, lakini kuna mwingine anakusikiliza anakuchunguza. Teknolojia hiyo. Shukran.
Bila shaka.
Asante. Mtazamaji, unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya hali ya hewa na afisa wa juu wa shirika la mpango wa chakula duniani wako kusini mwa Afrika kutathmini mgogoro wa kibinadamu unaotokana na ukame unaoelezewa kusababisha hali ya hewa ya El Nino na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwandishi wa VOA Columbus Mavunga aliungana na viongozi hao katika baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi nchini Zimbabwe ambako vyanzo vya maji vinakauka na kuandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Mkamiti Kibayasi.
Alipohitimisha ziara yake ya siku mbili nchini Zimbabwe wiki iliyopita katika wilaya ya Matobo iliyoathiriwa na El Nino nchini humo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Reena Ghelani ametoa ombi la haraka kwa jumuiya ya kimataifa kutoa dola milioni 430 ili kupunguza ukosefu wa chakula katika taifa hilo kusini mwa Afrika. Ghelani ambaye pia ni mratibu wa Umoja wa Mataifa wa matatizo ya hali ya hewa kwa majibu ya El Nino ameiambia VOA kwamba nchi nyingi zinazohisi athari za mabadiliko ya hali ya hewa hazikusababisha janga hilo.
Africa has only produced less than 4% of greenhouse.
Afrika imezalisha chini ya asilimia 4 ya gesi chafu, na bado unaweza kuona hapa Zimbabwe na kisha katika nchi hizi za kusini mwa Afrika zilivyoathirika sana. Tunahitaji kuwekeza haraka katika jamii na kuisaidia serikali, sio tu kupunguza shida ya hali ya hewa, kupunguza uzalishaji, lakini pia kwa sababu tupo hapa leo kuisaidia jamii kukabiliana na mabadiliko tunayoyaona.
Hali ya hewa ya El Nino inayosababishwa na janga la asili imeathiri nchi za kusini mwa Afrika kwa miongo kadhaa, lakini ukame umekuwa ukitokea mara nyingi zaidi na kwa kiwango kikubwa katika miaka ya hivi karibuni, wakati viwango vya joto duniani vinaongezeka. Mmoja wa watu walioathirika ni Bekezela Dube, mama wa watoto wanne, ambaye hivi sasa anategemea kazi zisizo rasmi kuishi kwa sababu mazao yake yote yaliungua kwa jua.
Isimo sinzima lezi nsuku.
Msimu wa mvua wa mwaka huu ulikuwa mbaya sana, kwani hatukupata mvua za kutosha na hatukuweza kuvuna chochote kutoka kwenye mashamba yetu, hata matikiti maji hayakumea.
Nxa isiyaphela kufanele ukuthi ubone ukuthi usutholile okunye indawo ukuthi ungabamba bamba.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani linasema nchi tano za kusini mwa Afrika, Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia na Zimbabwe zimetangaza ukame ni janga la kitaifa. Angola na Msumbiji pia zinahisi athari hizo.
People are talking about a drought that's
Watu wanazungumzia juu ya ukame ambao ni mbaya zaidi kuliko walivyoona katika miaka 40 nchini humo. Tunashuhudia mambo kama haya yakitokea katika nchi sita za kusini mwa Afrika ambako watu milioni 27 wanakabiliwa na njaa mwaka huu kwa sababu ya hali ya El Nino.
Msimu ujao wa mavuno nchini Zimbabwe hautarajiwi hadi mwezi Machi. Obey Chaputsira, mratibu wa wilaya ya Matobo, anasema serikali ya Zimbabwe inajaribu kupunguza athari za ukame katika wilaya yake ambapo watu 45,000 wanapata nafaka za bure na wengine kote nchini humo.
We have also embarked on the program of
Pia tumeanzisha mpango wa kuchimba visima.
Sehemu kubwa ya visima vyetu ni vya msimu katika wilaya na vingi vimeanza kukauka. Tunajivunia kulinganisha kwamba tuna mchanga mwingi katika mito yetu, kwa hivyo tunachimba ili kupata maji kutoka kwenye mchanga huo na kuyavuta kutumia mfumo wa mabomba ya maji.
Serikali inatarajia juhudi hizi kuzalisha maji ya kutosha kwa bustani za mboga ili kuhakikisha jamii inakuwa na lishe bora wakati wakisubiri mvua zijazo ambazo zinatarajiwa mwishoni mwa Oktoba. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Yupo Sande Shomari upande wa pili wa studio kutuletea yale ambayo yapo viwanjani. Sande, tunaanzia riadha Olympic. Vipi? Najua mambo hayajakwenda vizuri. Historia ya Ulaya inajirudia tangu mwaka 1888. Uwanja ni wako.
Haya Bwire, asante sana. Uwanja ni wangu, na tuanzie basi na mbio za mita 100. Mwanariadha wa Marekani Noah Lyles alinyakua medali ya dhahabu kwa muda wa sekunde 9.79 katika mbio za mita hizo 100 na kuwa mwanariadha mwenye kasi zaidi duniani siku ya Jumapili huko Paris, Ufaransa. Lakini hata hivyo ilikuwa mbio za kukaribiana zaidi katika michuano ya Olimpiki katika miaka 44. Washindi wote wanane waliofika fainali hii walitenganishwa kwa sekunde 0.12 tu na nukta 003 ndizo zilizokuwa tofauti kati ya kushinda dhahabu na kutokupata medali hata kidogo katika mchuano huu uliokuwa mkali mno. Na kwingineko katika michuano ya mpira wa miguu, wawakilishi wa Afrika Morocco Simba Atlas na Misri Mafarao wameingia nusu fainali, na tayari hivi sasa tunavyozungumza Morocco wanachuana na Spain, wakati wawakilishi wengine wa Afrika vijana wa mafarao wa Misri watapepetana na wenyeji Ufaransa baadaye leo, ambapo mechi yao ya robo fainali dhidi ya Paraguay ilikuwa ni udhihirisho wa uthabiti na dhamira ya vijana hawa. Misri ilihitaji muda wa ziada na mikwaju ya penati kuweza kuwashinda wapinzani wao hao wa Amerika ya Kusini ambao walionyesha ushupavu wa ajabu na kupata bao la kusawazisha katika za salama au za jioni na kupeleka mchezo katika muda wa ziada, na hatimaye walishinda katika mikwaju ya penalti, wengi wanaita matuta. Ustahimilivu huu utakuwa ni muhimu kwenye mechi hii ambayo inakuja kubwa dhidi ya Ufaransa. Na kwingineko, mkongwe wa tenis Novak Djokovic alitoa machozi ya furaha ndani ya udongo mwekundu wa Roland Garros. Hii ni baada ya kushinda medali ya dhahabu ya tenis baada ya kumshinda Carlos Alcaraz wa Spain kwa seti 7-6, 7-3, 7-6 na 7-2 katika mchezo ambao ulikuwa ni mkali kweli kweli. Basi Bwire, hayo ndio yanayogonga, ni baadhi tu yanayogonga, mengi yapo katika kona hii ya michezo.
Najua Afrika Mashariki hawajafanya vizuri katika riadha, lakini asante, nimeona wanachora miguu ndio inakimbia tena, mnaangalia uso ndio umeruka. Nasema asante hadi wakati mwingine kesho. Mimi naitwa Kenneth Bwire.